Anza kubadilika.
Na mtazamaji na vile vile mwenzangu Yeri, kumbuka kwamba jamii hii ya Ogiek imeishi kwenye msitu wa Mau tangu enzi za ukoloni, na harakati za kuondolewa kwenye msitu huu wamekuwa wakipewa wakirushiwa lawama kwamba wanaondolewa ili kuweza kuhifadhi mazingira, lakini kunao watu ambao wamenyakua sehemu za msitu ule na vile vile kuendeleza shughuli ambazo zinaharibu mazingira. Ndipo kinaya kilipo, na tutakuwa tunaendelea na mjadala huo tutakapoendelea kuwapata wageni hao wawili kupitia kwenye njia ya simu ya Zoom. Kwa sasa mtazamaji, tuzamia hili ambapo huku hayo yakijiri, wazee wa Kaya wameunga mkono chama kipya cha P.A.A kilichoasisiwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa Kaya Mweli Mwalimu Mbwisho na mratibu mkuu Tsuma Nzai, wazee hao wamesema njia pekee ya kuunganisha eneo la Pwani ni kukiunga mkono chama hicho kitakachosaidia kuweka ajenda za Pwani kwenye meza ya kitaifa.
Wazee hao wamesema watafanya kampeni pwani yote kukikuza chama hicho kwa wananchi, huku wakitoa wito kwa vyama vingine vidogo kujiunga na chama cha P.A.A kuunganisha pwani.
Kuna vyama vingi ambavyo wale wamejikenda, wengine wameenda kule, lakini tunahakikisha kuwa tukianza kampeni yetu, maana hivi karibuni tutaweza kuzindua kile chama ambacho ni cha Pwani na tutakiendesha kitamaduni, tutakiendesha hicho chama kitashikwa mkono na wazee. Tutatumia njia zozote, lakini tuhakikishe kuwa tumetumia hali zote, lakini tuweze kupata ushindi katika chama chetu.
Kama alivyosema nini Governor Kingi kwamba anataka aweke chama cha watu wa pwani, ile ni sawa, kwa sababu sisi tutataka kujua maslahi yetu, tukiwa tuna vilio tutavipeleka wapi. Lakini kwa sasa angalia saa hii sasa sisi tulikuwa ni ODM, lakini sasa hata ukienda kwa ODM ukienda kupeleka kilio chako hakuna mtu atakisikiza kile kilio chako.
Wa pwani kuna wenzetu wanaanza tayari kushutumu vyama vya wenzi wao, na si watu wengine, ni watu wa hapa hapa pwani. Sasa hii maendeleo sisi tutapata wapi ikiwa sisi wenyewe tunaanza kupigana vita, na ambapo sisi tumeungana kama hichi kikao ambacho kiko hapa cha wazee wa kaya, sisi tunazunguka pembe zote za pwani kupeleka amani.
Na labda Yeri tu nikuulize kama mwenzangu ambaye tunatoka kwenye jamii iliyo na wazee wa kaya, bado unahisi wazee wa kaya wanaweza kuwa na ushawishi kama walivyokuwa nao kitambo, hususan katika kubadilisha siasa za eneo la pwani?
Inalingana unaamini nini kutoka kwa wazee wa Kaya. Kama unataka kuwaamini kwa zile njia ninazojua mimi, basi labda waweza kuwa na ushawishi, lakini kwangu mimi nahisi ushawishi wao uliishwa na nguvu, hauna mashiko tena.
Hiyo ni kauli ya Yeri, mtazamaji, si yangu. Lakini tusonge mbele kwenye taarifa ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 22 ameuawa kwa kudungwa kisu baada ya kuvamiwa na kundi la vijana katika eneo la Mlimani, kata ya Mautuma, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, huku tukio hilo likisababisha wananchi wenye hamaki kuziteketeza nyumba tatu za washukiwa hao usiku wa kuamkia leo.
Kulingana na Edwin Jumba, walikuwa wakirejea nyumbani na rafiki Rolex Sagwa mwendo wa saa 1:30 jana jioni, wakati walipovamiwa na kundi la vijana watatu waliokuwa wamejihami kwa rungu na visu ambao walimpiga na kumuua Sagwa. Polisi wameanzisha uchunguzi.
Muondoka tu kaa miguu 10 kutoka kwa kibanda, tukaanza kuvamiwa na nyuma, kupigwa fimbo nini. So ile ndo tunaanza mbio tu, mi nikakimbia nikakuwa mbele yake. So kufika kiwango fulani cha distance mrefu, nikapata hayuko nyuma yangu. Kurudi kuangalia nyuma yangu, ashapigwa, ameachwa kwa mtaro, damu amedondoa damu. Sasa ndo nikajaribu kumshughulikia, nikambeba, nikamfikisha hospitalini, nikapigia askari wakakuja wakachukua statement, ndio akachukuliwa akapelekwa nini mochari.
Hizi visa za vijana kuuana kwa sababu ya ishu ndogo ndogo hizi zimekuwa nyingi sana. So wito wangu ni kwa, naweza toa kwa vijana wenzangu, kukiwa na ishu yoyote ile ama mna uhasama na mwenzako, wacha kuwa mwepesi wa kuua. Tafuta wazee, watawapea guiding and counseling. Hizo ripoti zote leteni kwa ofisi, mtasaidiwa. Assistant Chief hapa Pamela Kulali atawasaidia kwa guidance and counseling. Hii haraka haraka hii ya kutoa uamuzi haraka haraka haisaidii.
Naam, ni huzuni kweli kweli, na tunaifariji familia hiyo ya Sangwa ambaye alipoteza maisha yake kupitia hali hiyo ya kuvamiwa na wezi. Na taarifa hiyo inatupatia sisi fursa hapa ya kuweza kupata pumziko fupi. Tukirudi tutakuwa tukiongea na wazee wa jamii ya Ogiek kupitia simu ya moja kwa moja wakiwa katika eneo lile la Elementaita. Tumeona kidogo kumekuwa na hitilafu ya mitambo, lakini tutaweza kuzungumza nao tuweze kufahamu hali iko vipi, hususan katika kudhibiti hali ya hewa duniani.